Kwa mara ya kwanza tumeweza kufungua barabara zenye urefu wa zaidi ya kilomita 1 hapa katika kata yetu ya Temeke, mahali ambako kipindi chote miaka yote toka tumepata uhuru hakukuwa na barabara, kulikuwa na njia za miguu za kusalimiana kwa kupishana mabega hivi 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 hivi. Mama amefungua barabara hizo kupitia TASAF. Makofi kwa rais wetu. Jamani, Mama Samia anatosha hatoshi? Nimwagize meneja wa TARURA waimarishe barabara hizi sasa. TASAF imezifungua barabara hizi, zimefunguliwa kwa bei nafuu kweli kweli. Mahali ambapo tungeweza kutumia mabilioni ya fedha, barabara hii imetumia milioni 3 karibu na 600,000 tu. Na tena fedha hiyo sio ndio iliyokuwa inajenga barabara, hapana. Fedha hiyo ililipwa kwa walengwa wa TASAF waliokuwa wanafanya kazi kwenye mradi. Kwa hiyo ilirudi tena kwenye mifuko ya walengwa wa TASAF. Kama ni fedha ambayo ilitumika hasa kwa ajili ya vifaa pale, majembe na vitu vidogo vidogo kuimarisha ile barabara, ilikuwa ni 700,000 na kidogo tu.
Wananchi wa kijiji cha Nangose waliibua mradi wa kutengeneza barabara 4 za vitongoji zenye urefu wa kilomita 1.6 na upana wa mita 4.5. Mradi umetekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Septemba 2021 hadi Februari 2022. Walengwa walianza kutekeleza mradi huu kwa kuanza kusafisha eneo la utekelezaji wa mradi wa barabara, kung'oa miti, kutengeneza mifereji hadi kufikia tarehe 28 Februari 2022, jumla ya fedha shilingi milioni 3,663,000 zimelipwa ikiwa ni ujira wa walengwa waliofanya kazi hiyo, na shilingi 723,000 imetumika ni kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, na shilingi 300,000 ilikuwa ni malipo ya mtoa huduma kwa jamii.
Wananchi hawa ambao ni wanufaika wa TASAF wamekuwa wakifanya hizi kazi. Sasa mojawapo ya barabara ambazo zimejengwa kwa mpango huo ni hii hapa na nyingine ambayo umeona hapo juu, lakini katika halmashauri yetu umesikia kwamba ziko 40 na mimi nathibitisha kwani nimezitembelea zote ziko vizuri.
Sababu maeneo kwa kweli ilikuwa hayapitiki kama unavyoona, tulikuwa tunashindwa kupeleka material huko ndani kama vile vya ujenzi au usafirishaji wa vyakula, lakini kupitia mradi wa TASAF wananchi wetu wamepata kunufaika kwa kiwango kikubwa sana kwa kuhakikisha mizigo yao inaenda hata huko ndani. Na kuna baadhi ya maeneo mengine TASAF imeenda kutusaidia sana kwa sababu tunaenda kuona ilikuwa inaweza kufanya baadhi ya kijiji na kijiji kisiende kuungana, lakini leo vijiji vinaenda kuungana na watu wanapita vizuri sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashukuru sana serikali kwenye mradi wa TASAF imefanya vizuri sana.
Kazi iendelee.